Na baadaye inakuwa sasa lawama zinakuja kwa watu wengine. Kumbe kuna watu wanashindwa kukaa kuzungumza na watoto wao, kusikiliza nini wamefanyiwa, kuonyesha upendo kwa watoto. Mwisho wa siku watoto wanakuwa wanajikuza wenyewe. Mtoto aliyekuwa na urafiki na mzazi kipindi cha utoto, muunganiko huo unakuwa unadumu maisha yote, wanampenda wazazi wao. Lakini kuna baadhi ya watoto au watu wazima sasa hivi kuwasimamisha hapa kuwaelezea wazazi wao, wanaanza kulia, wanawaeleza vibaya kwa sababu wazazi hawakuwa na mahusiano mazuri na wao, na labda waliishia kwenye mateso na ukatili. Aidha, mazungumzo ya mtoto yatakufanya kufahamu changamoto zinazomkabili mtoto kwa wakati, kuzitafutia ufumbuzi na pia ufahamu wa maendeleo yake kadri yanavyokuwa. Hivyo malezi chanya ya watoto ni msingi wa taifa imara yenye watu wanaozingatia maadili. Nimeona niseme hayo mambo matatu kwenye kuhusiana na hiyo kauli mbiu ambayo nimeieleza hapo awali. Umoja wa Afrika kipindi hicho iliazimia kuwa kila tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka iwe ni siku ya mtoto wa Afrika kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto huko Afrika Kusini. Wengi wanaofahamu historia Afrika Kusini ilikuwa na tatizo la ubaguzi wa rangi kati ya wale wa Afrika pamoja na makaburu. Kwa hiyo kutokana na hivyo kulikuwa na harakati nyingi tu ambazo zilikuwa zikielekezwa kwenye kudai haki mbalimbali ikiwemo hizi haki za watoto. Leo ni tarehe 15, lakini sisi tumeazimisha leo tarehe 15, siku yenyewe ni tarehe 16. Lakini nafikiri kuna maadhimisho ya kimkoa ambayo yanafanywa. Hii ya kwetu imeandaliwa na dawati la jinsia na watoto upande wa polisi kama sehemu ya maadhimisho kutokana na maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi kwamba sisi polisi kuonyesha ushiriki wetu katika kukumbukia siku hii, ikizingatiwa kwamba sisi tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tunalinda sheria, tunatetea sheria na tunashughulikia wahalifu hasa wanaokosea watu kama watoto. Sisi polisi pia upande wa wanaume tumekuwa, nafikiri kama mtafuatilia vizuri, tarehe 16 mwezi wa 6 duniani kote huwa ni siku ya wababa duniani. Na sisi jeshi la polisi tulijipanga tukasema na sisi lazima tutaiadhimisha. Wale waliokuwepo mwanzoni tumeanzia kule kwenye zahanati yetu. Kama wanaume tumechangia madirisha kwenye zahanati yetu ambayo inahudumia watoto, wanawake pamoja na wababa, lakini hasa watoto na wanawake ndio wanahudumiwa kule. Kwa hiyo kama wanaume tumejikusuru, tumejichanga, tukawa tumechangia pale madirisha manne na bado tunaendelea kufanya michango kusudi tuboreshe kile kituo cha afya cha jeshi la polisi na ambacho pia kinahudumia jamii inayokuwa inatuzunguka. Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo imepangwa mwaka huu 2024 imesema ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa na stadi za kazi. Kwa hiyo ningependa kila mwanajamii, kila mwananchi aliyefika hapa pamoja na watoto kuitafakari vizuri hii kauli mbiu. Imebeba maudhui makubwa ambayo kila mmoja akiyafanyia kazi utaona kwamba yanakwenda kutusaidia katika kupunguza matukio mengi ya ukatili yanayowaandama watoto ambao tunasema ni taifa la kesho, ndio wa baba na wamama wa kesho. Kwa hiyo nairudia, inasema ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa na stadi za kazi. Ndugu wazazi, kauli mbiu hii inawakumbusha wazazi au walezi na jamii kwa ujumla katika utoaji wa elimu inayowajumuisha watoto wote, isiyobagua mtoto kutokana na hali yake. Aidha, elimu hiyo ilenge kumpatia mtoto maarifa kwa maana ya elimu bora na ufaulu,